Tumeketi muda mrefu, tusimame. Jinyoshe kidogo, jinyoshe kidogo, jinyoshe kidogo, stretch stretch kidogo, angalau tuweze kuwa tayari kwa miisho ya Sabato ya jioni leo. Tutaimba wimbo nambari 40, beti moja na ubeti ule wa pili. Beti nyingine mbili tutaziacha kwa ajili ya baadaye. Roho, njoo Roho Mtukufu. Najua tumeshaji stretch kidogo, angalau tuko sawa. Njoo Roho Mtukufu. Tatu. Njoo Roho Mtukufu, oshe moyo wangu, utakaseni ayangu, njoo unijaze sasa. Roho Mtukufu, njoo nijaze sasa, utakaseni ayangu, njoo unijaze sasa. Ujalize moyo wangu ijapo sikuoni, nami ninakuhitaji, njoo unijaze sasa. Roho Mtukufu, njoo nijaze sasa, utakaseni ayangu, njoo unijaze sasa. Tuombe. Baba, tunasema asante kwa wema na ulinzi wako. Asante kwa masaa ya jioni. Tumekuwa na siku ndefu, siku ya Sabato takatifu, jina lako litukuzwe. Masaa ya tena tunahitaji kutafakari neno lako kwa ufupi tu tunapokwenda kuimaliza siku ya leo. Bwana, tupatie mianzo mipya ya juma lingine jema la kazi, katika jina lako Yesu, amen. Tuketi. Jioni ya leo tunakwenda kuwa na katika programu ya kufunga Sabato. Mwenyekiti jioni ya leo anaitwa Doto Mukali na ambaye atuletea somo ni mama yetu Anna Matinde. Tukae kwa usikivu kwa muda huu sasa tuweze kuelekea katika hilo. Asante, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa sana. Ni jambo la kumshangilia Mungu kwamba ametuwezesha sasa tumefikia masaa yale ambayo tunaenda kufunga Sabato yetu takatifu. Tunasema asante kwamba Mungu amekuwa nasi kuanzia asubuhi mpaka sasa, na tunaenda kuhitimisha program za leo kwa kufunga Sabato takatifu. Jioni ya leo tuna somo zuri sana, ni somo fupi. Somo linasema nguvu ya Roho Mtakatifu. Kichwa cha somo kinasema nguvu ya Roho Mtakatifu. Na niombe mwenyekiti unisomee Matendo sura ya kwanza na mstari ule wa 8.
Matendo 1:8 anasema, samahani kidogo. Okay, Matendo 1 mstari wa 8, neno la Mungu inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Asante sana. Tunapojifunza neno la Mungu tunagundua kuwa Nguvu ya Roho Mtakatifu inawezesha watoto wa Mungu na inawabadilisha kutoka kuwa watu wa kawaida na kuwa watu wasio wa kawaida. Na kwa namna nyingine niseme kwamba nafsi ya Roho Mtakatifu hutoa nguvu maalum, hutoa nguvu maalum za kiroho kwa maisha ya watu wa Mungu. Kama tulivyosikia katika fungu letu kuu, sasa tutaenda mbele kidogo kuona mifano miwili. Tutaona mifano miwili ya watu ambao walijazwa nguvu ya Roho Mtakatifu na wakafanya mambo makubwa. Kwa mfano kuna mfalme Sauli, ambaye mfalme Sauli yeye alikuwa ni mfalme wa kwanza wa Israeli, na historia inasema kwamba Sauli alikuwa ni mtu wa kawaida, na tunaambiwa hata siku ya kupakwa mafuta ya ufalme aliogopa sana, aliogopa kiasi cha kujificha. Naomba mwenyekiti nisomee Samueli wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 22.
Samueli wa kwanza 10:22 anasema, basi wakazidi kumuuliza Bwana, amebaki mtu asiyekuja huko bado? Naye Bwana akajibu, tazama, amejificha penye mizigo.
Sauli aliogopa, aliogopa sana. Sauli aliogopa wajibu mkubwa ambao ulikuwa mbele yake. Sauli aliogopa madaraka ambayo alikuwa anaenda kuyaanza. Kwa hiyo aliona labda solution ni kujificha. Hata sisi watu wa Mungu leo tunapochaguliwa katika kazi za Mungu, katika kanisa, wakati mwingine tunakataa kazi za Mungu, tunakuwa na hofu, tunakuwa na mashaka, tunaamua saa nyingine hata kusafiri ili tu kwamba usionekane uifanye kazi ya Mungu. Lakini leo tunaenda kujifunza jinsi Mungu anavyoweza kufanya kazi ndani ya watu wake. Sasa tunaambiwa kwamba Sauli akitafakari juu ya wajibu mkubwa uliokuwa mbele yake, na Sauli alikuwa amehisi kwamba hataweza kufanya hiyo kazi ya Mungu. Na tunaambiwa kabisa kwamba wakati Sauli tunaambiwa kabisa kwamba Nabii Samueli alichukua hatua za kumpaka mafuta Sauli ili kusudi awe mfalme. Tukisoma katika Samueli sura ya kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 11 mstari wa 6, mwenyekiti naomba unisomee tuone kile ambacho kilitokea.
11:6 anasema, na roho ya Mungu ikamjia Sauli kwa nguvu hapo alipoyasikia maneno yale, na hasira yake ikawaka sana.
Mfalme Sauli alijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, alishinda hofu akawa jasiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alishinda hofu akawa jasiri, na tunaambiwa kabisa kwamba alipopata nguvu za Roho Mtakatifu alikuwa tayari sasa kukabiliana na changamoto za madaraka ambayo alikuwa anaenda kuyapokea. Na sasa tunaenda sasa kumuona mtu mwingine. Huyu mtu mwingine kwa haraka sana si mwingine bali ni Samson. Samson, tunajua historia ya Samson kwa mujibu wa Biblia inasema kwamba Samsoni alikuwa ni jitu au mtu giant, mtu mrefu, mnene, mtu mkubwa, mtu mwenye nguvu nyingi hususan za kimwili. Sasa naomba nataka tuone sasa kwamba matendo yake ambayo watu wengi tunaweza kusema kwamba hayakuwa ya kawaida. Naomba nenda nami katika kitabu cha Samueli wa kwanza, katika Waamuzi sura ya 14 mstari wa 6.
Waamuzi 14 mstari wa 6 anasema, roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwana mbuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake, lakini hakuwaambia baba yake na mama yake aliyoyafanya.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unapojazwa Roho Mtakatifu, unapojazwa Roho Mtakatifu utafanya mambo makubwa namna hiyo. Watu wengi walidhani kwamba hizi ni nguvu za kimwili za Samson, lakini tuendelee mbele tuone kuna tukio lingine alilofanya la kukabiliana na majeshi makubwa Yale majeshi makubwa. Hebu nenda Waamuzi sura ya 15 mstari wa 14.
15 Waamuzi 14 anasema, alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Ndipo Roho wa Bwana akamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa na moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake.
Wapendwa, mara nyingi tunasemaga kwamba Samson alikuwa anatumia nguvu zake, lakini ukweli Biblia inasema kwamba ni nguvu za Roho Mtakatifu. Samson tunaambiwa kwamba alimchana simba vipande viwili kwa mikono yake kama vile ambavyo angemchana mbuzi. Hii si uwezo wa mtu tu, lakini Biblia inatuambia ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Mwenyekiti wangu, naomba tuende tena katika Waamuzi sura ya 15 na mstari wa 14, tuone jinsi Samson alivyong'oa malango ya jiji akayabeba kwenye mabega yake. Naomba tuende pamoja nami kwenye Waamuzi sura ya 16 mstari wa 3.
Waamuzi 16:3 anasema, basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebroni.
Asante sana. Je, uliwahi kugundua jambo hili kwamba hazikuwa nguvu za kawaida za kimwili zilizomwezesha Samson kutenda mambo makubwa aliyoyatenda? Aliweza kutenda mambo hayo yote kwa nguvu ya Roho Mtakatifu iliyokuja juu yake. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Jioni ya leo inawezekana hata sisi tunapata hofu. Tunapata hofu katika mambo yetu ya biashara, tunapata hofu katika mambo yetu kazini mwetu, tunapata hofu katika mambo mengi ambayo tunayafanya. Lakini jioni ya leo tuombe Mungu aweze kutupatia nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ambaye atatupatia mabadiliko, Roho Mtakatifu ambayo yale yote ambayo ni magumu yeye atatuwezesha, yatakuwa marahisi. Jioni ya leo sasa niwaalike kwa pamoja tunapoenda kuhitimisha tuweze kuomba kwa pamoja kwa ajili ya uvuvio wa Roho Mtakatifu atakayetuwezesha kuweza kufanya mambo makubwa ambayo hata watu wakiona wanasema hakika huyu sio mtu wa kawaida, bali ni Roho Mtakatifu amefanya kazi. Mungu aweze kubariki neno hili katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amina.
Nimemaliza hili somo, lakini ninawaomba mnaposogea mbele sasa. Mwenyekiti njoo.
Tunapoendelea kuimba zile beti zilizobaki, nimejaa udhaifu na inamia kwako, tunasogea mbele kupata ombi la pamoja. Pia kina tuongoze. Karibuni mbele sote.
Nimejaa udhaifu na inamia kwako, Roho Mtukufu, sasa nitilie na nguvu. Roho Mtukufu, njoo nijaze sasa, utakase nia yangu, njoo nijaze sasa.
Unioshe nifariji.
Unioshe nifarijini, ponye nibariki, unijaze moyo Njooni jaze sasa, utakaseni ayangu, njooni jaze sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kuna yoyote mwenye ombi ambalo angetamani tuliombee jioni ya leo, tafadhali wakati ni sasa, sema tu kwa sauti, alafu kabla ya kuomba basi tutakwenda kujinyenyekeza pia katika hilo tunapoanza mianzo ya juma lingine la kazi. Kuna any prayer request tafadhali? Yes ma'am. Okay, mama anasema tuombee vijana wa form 2 ambao wanaanza mitihani. Asante. Mwingine? Okay, kwa ukimya huu nadhani maombi ni mawili tu hayo ambayo hilo moja, lakini pia jambo ambalo tunaendelea kumlilia Mungu ni Mungu atusaidie, endelee kutuimarisha hali zetu za kiroho. Tunajifunza masomo mengi, hata leo mchana tulikuwa na masomo, ni masomo ambayo tunahitaji kujinyenyekeza sana kwa Kristo ili kuweza kutambua, kuwa na ufahamu na kuelewa, lakini na kuyaishi. Lakini jambo lingine tuendelee kuombea ujenzi wa kanisa letu. Mambo matatu hayo. Nimkaribishe Meche, tafadhali sogea. Esther pia sogea hapa. Meche karibu. Tutakwenda kwa maombi mafupi tu ya watu wawili, tutawekeza kwa Mungu. Mary karibu. Yes, karibu. Mtaomba kulingana na Roho atakavyosukuma kuomba kwa hayo maombi matatu, alafu baada ya hapo tutakuwa tunamaliza. Mama atamalizia. Okay, asante.
Basi tunaweza tukapiga magoti kwa ajili ya kuomba. Tuombe. Baba yetu uketie mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Jioni nzuri ambayo tunahitimisha Sabato yako takatifu. Umekuwa pamoja nasi toka juma tuliloanza. Leo siku nzima Mungu umetulisha neno lako. Umetufundisha namna ya kuishi katika hekalu lako, namna ambavyo tunatakiwa kuishi tukiwa katika nyumba yako takatifu ya ibada. Jioni ya leo Mungu umetufundisha pia namna ambavyo unashughulika na maisha yetu ya kiroho na namna unavyoamua hatima yetu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Lakini pia Mungu tumefungiwa na somo ambalo linatuelekeza kukutegemea wewe. Tegemea nguvu yako Roho Mtakatifu, ndiye mwenye uwezo juu ya mambo yote. Tunakushukuru sana maana Mungu tumenyenyekezwa miguuni pako. Zaidi kama alivyosema mwenyekiti, mafundisho haya ambayo tunaongozwa nayo utusaidie tuweze kuyashika, yatujenge na zaidi Mungu tuyaishi. Lakini wakati mwingine tunapokuwa tunajifunza tunapata ugumu katika kuelewa. Baba, Roho wako Mtakatifu awe mfundishaji mkuu.
Amina.
Walimu wetu wanapotufundisha, wachungaji, wazee wa kanisa na yoyote ambaye unaamua seme neno lako katika nyumba hii, basi Mungu Roho wako ndiye atumike kutuleta kwako. Atupe tafasiri ambayo ni sahihi, hata pale ambapo tunakuwa na ukinzani, kwa sababu neno ni lako, tuonyeshe lile ambalo ni sahihi, na jina lako litukuzwe Mungu.
Amina. Amen.
Maana kupitia hivyo ndivyo tutakavyodumu kuwa wako, na Mungu hata hukumu yako inapoendelea itupate na tusiangamie. Jioni hii Mungu, mama amesema watoto wako ambao umeamua wapate maarifa ya dunia hii wanaanza mitihani yao. Tunaweka mikononi mwako katika namna ya pekee Mungu, zidi kuwaongoza na kuwakumbusha yote yale ambayo umewafundisha, wayakumbuke na kuyajibu, na wape ufaulu Mungu nao kutukuza wewe, na jina lako litukuzwe. Hata wale ambao wakati mwingine walikuwa wanajizuia kwenda katika masomo yao siku ya Sabato, ukawa ni muda sasa wa kudhihirisha kuwa Mungu alikuamini na kutegemea wewe na unawainua. Lakini pia tuna ujenzi wetu wa kanisa ambao tunaendelea nao. Hata leo tumekuwa na michango kwa ajili ya kukujengea nyumba yako. Baba, kadri tunavyozidi kwenda tutakuwa na michango, ila mjenzi mkuu ni wewe. Mali ni zako, ufundi na usanifu ni wa kwako. Kazi yako hii Mungu imalize wewe mwenyewe na kwa wakati, ili utukufu ukurudie wewe. Na kila mmoja anayejitoa kwa ajili ya kazi hii, wapo ambao wanaomba Wanaotoa mali zao, wapo wanaotoa muda wao, wapo ambao ni mafundi kwa ajili ya kujenga kazi yako.
Amina.
Anapofanya sehemu hiyo, Mungu mbariki na umuinue na jina lako litukuzwe. Lakini pia Mungu, tunatambua ndani ya kanisa letu tuna wagonjwa wamesomwa kwenye matangazo ya kanisa, kama ambavyo wamesomwa, Mungu uwakumbuke na kuwanyanyua na kuwaponya.
Amen. Amen.
Kanisa hili pia wapo watu wako ni wapambanaji, wafanya biashara. Tunapomaliza Sabato na tunaenda kuanza tena mwanzo wa juma lingine, ukawainua na kuwabariki, maofisini wakumbuke na kuongoza. Nanyamaza Mungu nikijua yupo mwenzangu pia ataomba kwa ajili ya mahitaji yetu na mahitaji ya watoto wako, na mama atafunga. Maombi yetu Mungu yakusanye kwa pamoja na ukatujibia na kutuinua sawasawa na mapenzi yako. Tumeomba tukiamini na kutukuza kupitia jina la Mwana Yesu Kristo. Amina.
Mtakatifu Mungu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunashukuru kwa neema yako na upendo wako ambao umezidi kutuonyesha katika maisha yetu. Jina lako litukuzwe. Tunashukuru kwa Sabato ya leo, tunashukuru kwa somo kutoka kwa mama. Tunaomba ukaweze kutusaidia tukaweze kulitumia katika maisha yetu ya kila siku. Hasa tunamwomba Roho wako mwema akaweze kutuongoza tunapoanza safari tena ya siku 6, na siku zote hizi tukapate kutembea nawe sasa na mapenzi yako. Zaidi ya yote Mungu wetu, tunawaleta vijana wa kidato cha pili ambao wanatarajia kuanza mitihani yao. Naomba Bwana ukaweze kuwainua kwa kadri ya mapenzi yako. Masomo ambayo yote wameyasoma na watakapoanza mitihani yao, Bwana ukaweze kuwa pamoja nao, ukawaongoze, ukawaepushe na hila za mwovu shetani, ukawapatie ushindi, ushindi utakao juu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Zaidi ya yote Mungu wetu, kuna wanafunzi wa kidato cha pili tu, kuna wanafunzi wengine ambao wameshafanya mitihani yao darasa la 4 na wengine. Endelea kuwasaidia hata wasaishaji wakaweze kusaisha vizuri, na matokeo yatakapotoka yatoke kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Zaidi ya yote, mbariki kila mmoja wetu katika shughuli zake za kila siku, ukapate kutuongoza kufanya yote sasa na mapenzi yako, na hata tutakapokuwa katika shughuli zetu za kila siku tukuinue wewe na kuifanya kazi yako. Niombe na tumaini katika jina la Yesu Kristo, amina.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa kutupatia nafasi jioni ya leo. Baba, wenzangu wameomba, pokea maombi haya. Mungu, ninajua hata kabla hawajataja wewe ulishajua haja zetu. Naja kwako nikisema asante kwa kuwa unaenda kututimizia haja zetu kwa kadri ya mapenzi yako Baba. Baba, ninaona kabisa wakati swali lilikuwa linaulizwa kwamba kuna nani ana nini cha kuomba kwako Baba, kuna watu niliwaona vijana katika kanisa hili. Sikia maombi yao, kawapatie wachumba, kawapatie wenzi watokao kwako Mungu, kawapatie mahitaji kazi, kawapatie kazi, kawapatie elimu na hata wale wanaosoma. Mungu, ninawaombea vijana wa kanisa hili Baba, watakapokuwa wamebarikiwa, wamekuwa katika Yesu Baba, kanisa letu litakuwa kubwa, kanisa letu litakuwa na uongozi madhubuti. Baba, naombea viongozi wa kanisa hili, wapatie nguvu, wapatie uwezo, wapatie ujasiri, kuanzia ngazi ya mchungaji, wazee wa kanisa, viongozi katika maidara mbalimbali. Mungu, ninakusihi wote ukawapatie nguvu, wakafanye kazi yako kwa ujasiri. Na Baba, ujasiri huu wataupata tu pale ambapo Roho wako Mtakatifu atakuwa ndani mwetu. Asante Mungu wangu, ninawaombea wiki nzima hii wakabarikiwe watu wako. Wiki nzima hii kawafunike kwa damu yako, ukawalinde na hatari za aina mbalimbali. Baba Mtakatifu, kawaepushe na changamoto za aina mbalimbali, na tutafurahi tukikutana tena siku ya Sabato tukiwa na furaha hapa tukikushangilia na kukusifu Mungu. Asante. Ninapo nyamaza kimya sasa, watu wako waondoke wakiwa wamebarikiwa, kwa sababu Mungu umesikia maombi yetu na unaenda kutenda sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.